Hapo mnapoishi pana mchoro wa upimaji umepitishwa na kila mtu nadhani anafahamu kipande chake cha ardhi, na kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba ana haki ya kumiliki hati. Namwagiza kamishna, kila mtu ajaze fomu yake, afanyiwe mchakato, apewe hati yake, amiliki ardhi. Hizo ni habari njema kwamba mtu ardhi yake ikitwaliwa anatakiwa apate fidia stahiki. Na ndio ile hadithi ya Somji mmesikia tunazungumza kwamba Somji hati yake ilitwaliwa lakini hakupewa fidia stahiki, akaenda mahakamani akashinda. Hizi sheria mbili, sura ya 113 sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria sura ya 118 ya utoaji, muondoke nazo kichwani.
Ndio mheshimiwa.
Hii sheria sura ya 113 inawapa haki kumiliki ardhi. Anzeni taratibu. Afisa wangu wa maendeleo ya ardhi wa wilaya Kinondoni yuko hapa, kamishna wangu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, na kamishna wangu wa ardhi yuko hapa. Wahakikishe kila mwenye kipande chake cha ardhi kilichopimwa kikaidhinishwa kwa mujibu wa sheria ya upimaji na ramani anapata hati yake. Mradi wowote wenye manufaa ya umma ukija nyumbani kwangu mimi, nyumbani kwa kamishna, nyumbani kwa DC, nyumbani kwa afisa na nyumbani kwa mheshimiwa diwani au nyumbani kwa mwananchi, taratibu za sheria zitafuatwa na kila mtu atapata fidia yake stahiki kwa mujibu wa sheria. Mbona habari zote zimekuwa nzuri? Dr. Samia oye! Samia Suluhu oye! Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Benjamin Samuel Kitunguye, ni mkazi wa Mtongani Kunduchi. Tulikuwa na kero yetu kuhusiana na makazi yetu, walituvamia watu wa dati na tukanyimwa umilikishaji wa ardhi wa hati zetu, lakini kwa msaada ya kliniki ya Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa leo ameweza kutoa maamuzi kwa wananchi wa Mtongani Meko. Tulikuwa tumezuiliwa kupata hati, tupate hati. Kwa maana hiyo tunampongeza sana kwa juhudi zake alizozifanya Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Wananchi tunatakiwa kumiliki hati zetu kama ilivyokuwa imeambatanishwa. Kwa hiyo tunaomba kumpongeza Mheshimiwa Rais kuwa sisi wapiga kura wake tupo tayari kwa ajili ya kushirikiana naye kwa jambo hili analolifanya kusaidia wanyonge. Kwa pamoja na mbunge wetu na pamoja na mkuu wetu wa wilaya tunampongeza aendelee kuishi maisha marefu. Na vile vile tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kusikiza kero za wanyonge na aendelee kutusaidia. Sisi kura zetu zipo kwa pamoja. Hao naona wapo mbele wote ni wananchi ambao wamefurahia upatikanaji wa hati leo katika makazi ya hapa Bunju A. Na tunaomba wananchi waendelee kuwa na imani hiyo kwamba tutaishi katika makazi yetu tukiwa na furaha mpaka pale tutakapotatua huu mgogoro uishe kabisa. Nadhani hili kimfurahisha Mheshimiwa Rais ataweza kufuta huo uonevu utakaofanyika katika makazi yetu, kwa sababu maeneo ya wazi yapo ya kuweza kupeleka mradi, si kwa wananchi wanyonge. Na ukiangalia nchi hii maeneo yamekuwa ni machache na mengi ni mabonde. Tunaomba tuweke katika makazi yetu tuishi kwa furaha. Sisi hatuna mengine kusema, tunaomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo analofanya kuteua vijana makini na wakiwa makini sana na kusikiza kero za wananchi. Hilo ndio muhimu wetu.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.